Gigi Money ameliona chambo la Zuchu na hii ni baada ya yeye mwenyewe kuweza kuzungumza maneno mengi sana akimchamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu mwenyewe. Sasa kupitia ukurasa wake Instagram, Zuchu aliweza kusema kwamba naona kuna nzi anaingia chumbani kwangu alafu anajitawala kama yuko kwake vile. Mimi nikimkamata nitamzibua. Gigi baada ya kuona hiyo status sasa yamemshuka maneno kweli kweli, na aliingia live of course, na mimi nataka nikuoneshe ama nikusikilizishe tu maneno ya Gigi akimjibu Zuchu baada ya kuitwa nzi na baada ya Zuchu kureact kutokana na maneno yake mwenyewe Gigi. Unajua sometimes unaweza kumtrigger mtu hasira zake, ndo alichokifanya Gigi, amezitrigger hasira za Zuchu ambapo Zuchu alikuwa amekaa kimya muda mrefu sana baada ya Gigi kuwa anazungumza sana kila siku anazungumza, lakini sasa Zuchu alikuwa amenyamaza kimya, but this time around Zuchu ameamua kuzungumza na Gigi amejibu kama ifuatavyo.
Mwezi ujao anatoka nasari anaingia la kwanza. Yaani hapa, yani mngekuwa mnaweza kuandamana, mngeenda kuandamana mwambie babake huko tusaidiane. Yaani wewe mnanitajia sio mnaniambia ananisema mimi hata angenisema hata angenitia masingi sasa hivi angekuwa mbele yangu ananitia makonzi baby nayapitia. Aka niita konokono. Mimi nishajiita kobe huko natunga sheria, nimeinama muda wote. So you guys, you don't really know about stars au mtu maarufu kwa sababu wewe kwako marage umeenjika saizi unaona pambe. Mimi baby hali yangu ni mbaya ya michango. Yaani kuna vitu nakaa na stress kwamba mimi ligurudumu nilijibeba mwenyewe, nilala na godoro, nilala na mto. Sio kwa ajili yenu nyinyi, ningekuwa nataka misaada, najua mnanipenda kufa, ningekuja hapa nikasema matatizo yangu. Sitaki tu, nataka kupitia nachokipitia mwenyewe jamani. Sina magari hayo ningeyauza. Sitaki tu sasa kwa mtu uje unipanikishe, mnanileta.
Okay, sasa hayo bwana ni maneno ya Gigi. Anaonekana hata hajapanic. Na kubwa ambalo linamfanya Gigi Money asipanic ni kwamba kwanza tayari ameshawaambia, ameshawachana. Unajua katika ile interview ambayo amefanya na kituo cha online TV hapa Bongo, Gigi of course ametema nyongo sana katika ile interview. Mkiingia YouTube na mkaitafuta mtaelewa ni nini nazungumzia, kwa sababu mule ndani amemuongelea Diamond, amemuongelea Masha, amemuongelea Zuchu, na wote hao ujue ni crew moja. Hebu tusikize kidogo akizungumza jinsi ambavyo alinyimwa kodi na Diamond.
Akaja dada na maziwa ya kichaa anaongea sijui. Hey, mwenye kodi. Yeah, inaumiza sana. Ni kweli nimenyimwa lakini I don't deserve kunyimwa. Na nilifungiwa na BASATA for who? My papa. Is he come back?
Hiyo kitu pia imekuwa ikiwachanganya watu, na watu sasa wanajiuliza kwamba kwa hiyo hapa kinachomsumbua Gigi Money ni kitu gani? Kunyimwa kodi, kutengwa na Diamond, kubaniwa, ama ni kitu gani? Kwa sababu kingine ambacho amelalamika katika hiyo interview ni kwamba katika Wasafi Festival hajapewa kazi, yani hajaitwa kwenda kuperform katika Wasafi Festival. Lakini ukiachilia mbali Gigi, kuna wasanii wengine kibao, wasanii wa kike hawajaenda kuperform katika Wasafi Festival, kitu ambacho Gigi anaamini kwamba Zuchu ndiye ambaye anaweka kiwingu, yani Zuchu ndo anayefanya kwamba wasanii wa kike wasiitwe, wabaniwe kwa sababu yuko pale na pengine anaogopa kuibiwa mpenzi wake. Kwa hiyo Gigi amezungumza mambo mengi sana, na amezungumza pia swala la yeye kuweza kuwekwa mbali na Diamond. Kwa sasa hivi Diamond hana mpango naye, yani hana habari naye, kitu ambacho Gigi Money kinamuuma mno.
Azinzi, you think that way. It's okay. Do not come to my page and kusema sijui kakuita. Wewe sema tu enzi. Kambe, it's okay. Then can we close the deal? The deal has to be closed. It has to be closed. Nzi nimepoa. Yeah. Sweetie. Yaani umemwona mwanangu hapa? She just getting better. Anaumwa. Yaani mimi nzi ambaye naweza kupaa ndani nikakaa na mwangala mwanangu. Acha nipae shoga yangu. Acha nipae shoga yangu. Yaani nzi ni hatari. Ukiingia bafuni unanikuta, ukirudi jikoni unanikuta. Kama bwana wako hajala chakula mimi napita na king'onga na kifyonzo. Sasa nzi si pambe tu. Sasa unakasirika nini mimi kuitwa nzi? Nzi niwe mimi? Wewe upate kipindupindu wewe. Wewe una akili. Zimo. Nzi si number one trending in Tanzania. Nzi ndo kidudu ambacho serikali yenyewe imeshindwa kukitaifisha, kukiondoa. Yaani if you think I'm being called out.
Hii ndio sentensi ambayo Zuchu aliposti pale Snapchat na ikazua mtafaruku na watu pia wakaconnect dot, na mwisho siku akasema kwamba hapa nzi aliyezungumziwa ni Gigi, na sentensi yenyewe inasomeka kama ifuatavyo kwamba kuna nzi ameingia chumbani kwangu, yani ameshakuwa too comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu. Sasa basi ama zake ama zangu, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, sipendi mimi. Kwa hiyo hii sentensi bwana, watu walivyoiweka the way wameiweka, wakaenda tena kucomment katika Insta live ambayo Gigi Money alikuwa ameingia, wakawa wanamwambia kwamba Zuchu amekuita nzi, una lipi la kuzungumza?
If you think I'm being
So Gigi ndo akawa anajaribu ku clarify hapo kwamba yeye hajali wala nini, kama ameitwa nzi mtajua wenyewe mnaumia nini, wakati yeye mwenyewe aliyeitwa nzi wala haimuumi, na ndo kwanza yuko busy katika masuala ya kutafuta ada ya mtoto wake, na sio kwamba anashindwa kutafuta misaada labda akalipa ada chap chap, lakini anachosisitiza ni kwamba anataka kipato cha halali kwa ajili ya kumtunza mtoto wake, japokuwa baby daddy amsaidii chochote, lakini yeye mwenyewe anapambana na anahakikisha mtoto wake anaishi vizuri. So haya mambo ya kumpambanisha na Zuchu hayataki. Lakini ukumbuke ni kwamba ni yeye mwenyewe ndo ameenda kwenye interview na akazungumza aliyozungumza, maneno ambayo yametrigger watu mpaka kutaka kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea baina yake yeye na Zuchu, na kwa sasa hivi wana ukaribu wa namna gani. Zuchu na Gigi washakuwa wana, ujue ni watu ambao tayari walishakuaga na ukaribu, walishakuaga pamoja, yani kama marafiki, walikuwa wanaongea vizuri sana. Lakini Jini Mkatakamba sasa hivi ndio ameshapitia ule urafiki wao. Bwana, unajua kuna ule urafiki wa kisanaa, mnashauriana kwamba hapa kuna hivi, kuna vile, kuna huku, kuna kule. Bwana, mambo mengi sana ambayo Zuchu na Gigi wameyafanya. Sidhani kama ilikuwa inatosha, hii sababu inatosha kuweza kuwafanya wao kuweza kugombana na kufika hapo walipofika. Wanasahau kwamba huyo anayemgombania mwenyewe tayari tumeshasikia za chini ya carpet za ndani kabisa. Jamani, si mnaelewa eh? Tayari kuna watu wengine kama watatu wametajwa juu yake kwamba huenda ikawa wanatoka naye kimapenzi. Kuna ushahidi watu ambao wameweka, lakini si ushahidi wa 100%. Kwa hiyo inawezekana kuna asilimia kubwa sana ya Diamond Platnumz kuwa na wanawake wengine ambao anaishi nao vinyumba. Kwa hiyo kuna nyumba ambazo amewapangia wanawake wengine, halafu kuna Zuchu na Gigi Money ambao hawa wanakorofishana kwa ajili ya huyo huyo Diamond Platnumz. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba vipi kama siku moja Diamond ataamua kuwakataa hawa wawili ambao wamekuwa wakipambana kwa ajili yake na kwenda kusettle na mtu mmoja ambaye pengine hata hatujawahi kumfikiria wala kumwaza, kwa sababu najua kuna baadhi ya watu kuna mtu ametajwa ambaye watu wengi hawajawahi kumfikiria, japokuwa mimi nilishawahi kupata ka red flag fulani hivi, kwa sababu katika kila kazi lazima huyo mwanamke awepo. Kama unataka kujua ni nani, wanaenda tu kwa dada wa taifa kule, manake kule vitu waga havifichwi, vitu vinakuwaga hadharani. Utakuja kuona mwenyewe iliyo nyuma ya pazia, kilicho chini ya kapeti kule kimefunguliwa kabisa, utakwenda kuona. Lakini kwa sababu hatuna ushahidi wa kutosha, hatuwezi kupublish hapa, na sisi tutaendelea kubaki katika blacket hivyo hivyo, kwa sababu hizi issue bana hazitabilikagi kiukweli. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.